Sasa hii hapa hii inamuhusu mwamba mmoja hivi ambaye aliingia kwenye mahusiano na mshangazi. Kumbe yule mshangazi ni shoga yake na mama yake. Ilivyoenda mbali zaidi ni kwamba mama yake na mwamba ni mshenzi bado. Huu mshangazi nao ni mshenzi. Kuna muda huwa wanafanya threesome wakiwa mama yake na huyo mshangazi, hata na mwanaume mmoja wanaliwa wote wawili. Yaani waishafanya kufuru nyingi, alafu ndo mwanae amenasa kwenye hayo mahusiano. Wewe unasemaje sasa? Utamwacha mtoto aendelee kula la wamlee ama unachomoa betri? Hiki hapa kisanga, tukutane kwenye hii hapa story, alafu twende spidi kwa sababu story kali ni nyingi sasa hivi, kwa hiyo inabidi tukimbizane, twende sawa na muda. Sasa dude linaanza, mwamba akiwa ameenda kunako kampuni moja hivi, alikuwa anahitaji kazi, masuala ya kuomba kazi, tushatoka chuo, tuanze kukimbizana kwenye miofisi ya watu kumekucha. Sasa alivyofika mwamba, bidada ambaye ndo HR hapa akamtizama mwamba kwenye namna ya kumtamani. Hata namna alivyoona CV zake hakuzisoma vizuri kwa kuwa ameshapumbazwa na mapenzi, akashindwa hata kumjaji mwamba vizuri. Interview ilikuwa haijanyooka sana. Mwisho siku mwamba akaambiwa kazi amepata, kwa sababu bidada bado anamtaka sana mwamba. Mwamba alivyosogea kazini siku ya pili, bidada akajifanya kama gari yake ina changamoto. Ikabidi mwamba asogee pale angalie namna gani anaweza akamsaidia bidada kwenye kurekebisha gari yake, akaitekenya huku na kule, gari ikakubali ikawaka. Muda wote bidada alikuwa akimtizama mwamba ile, nikikukamata nitailamba we kudadadeki. Bidada si ni mshenzi huyu bwana we. Akampa mwamba business card na akamwahidi kama vipi wakukutane dina, wakikutana dina anaweza akapata wasaa wa kuzungumza. Mchizi akajipala anataka kuondoka, akakutana na yule mchumba Dina. Mwana anamuuliza vipi, mbona sielewi? Jamaa anamwambia ile bebe nilokuambia mwanangu. Oa, yule ishara amenielewa kinoma, mimi sina namna yote naweza nikamwacha kwa sababu mtoto mwenyewe ni mkali, sio kinyonge. So mimi naenda kukutana naye, mchumba amenialika dina, sina chochote cha kukataa, so nikatae kitu gani wakati mtoto kautaka, mimi kwa nini mnyime? Mwamba akamwaga mwanae akateleza, akakutana mpaka huko alikuagizana ili wakutane waweze kusherehekea kwa pamoja, sijui ndo watongozane, mimi sielewi. Mwamba anasherehekea kuajiliwa, bidada anasherehekea kumpata huyu mwanaume, anaona kabisa ana uwezo wa kuwa mwanaume wa ndoto zake. Walizungumza vitu vingi sana na kutoka hapa yakaanza kuzaliwa mahusiano. Yalizaliwa mahusiano ambayo hawakujua mwanzo yanahusiana na nini, lakini walivyoendelea mbele yalianza kuleta maana. Yalileta maana kubwa sana, ikafikia wakati mwamba akawa anaenda mpaka geto kwa dem, na akifika geto kwa dem anajiachia kama nyumbani kwake. Walifanya vitu vingi sana ndani ya muda mfupi kiasi kwamba mpaka sio poa. Sasa leo bidada anapokea simu, shoga yake anamwambia anakuja Abuja. So atulie huko Abuja, anakuja anaumbea, anakuja kumpa maana hawezi kuvumilia. Shoga akadondoka mpaka kunako huyu mama na akawa anamwambia huwezi amini shoga yangu, yani nimepagawa. Ukisikia nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa kuhusu huyu mvulana niliyempata, ni Gen Z, mtoto ana miaka midogo, yani mtoto mdogo, mapenzi mengi. Uwe anamwambia wewe usiniambie, hatimaye umeshapata sasa sex toy yako, yani umeshapata mdoli wako wa kufanya nao mapenzi, si ndio? Bidada anasema we acha, kwa namna anavyompenda jamani. Wakaondoka wakaenda klabu. Walivyoenda klabu, kwa sababu ni wanawake fulani ambao ni makahaba, walifanya vitu vyao vya kikahaba sana huko klabu, baadaye wakarudi nyumbani. Sasa unajua hawa wakikutana wawili huwa wanafanyaga vitu vya ajabu sana. Huyu bidada ambaye ndo mwenyeji akamwambia mwenzie kama vipi twende basi, huyu anataka tukachapane wawili kwa mmoja, yani anataka apate threesome, yani mko mtu tatu, mwanaume mmoja, wanawake wawili, mnasherehekea tu mapenzi yenu, mnafanya ufuska, yani Sodoma na Gomora. Bidada siku hiyo akawa amechomoa. Wanarudi nyumbani, shoga yake anamwambia so kwa nini umekataa? Mimi nilikuwa nadhani kama hey, tungeenda hata tukapata naye hata wawili kwa mmoja au kwa mama. Hapana bwana, mimi nimejisikia nimechoka, alafu pia namuwaza sana mpenzi wangu. Unajua nimempigia simu akawa pokei simu, amenichanganya kweli. Naambia oh, hatimaye shangingi shankupe nkupe, umepata mpenzi na wewe sasa. Sasa hivi unaanza kumwaza mpenzi. Mwanaume yule pale tumemwacha, mkaka wa maana kabisa, handsome boy. Bidada amepagawa kweli, kwa sababu mpenzi wake apokei simu, hayuko sawa. Wakaachana na hizo topic, wakaendelea na maisha mengine, kwa sababu wana maisha mengi. Wakikaa wanaongea vitu vingi, kwa sababu wameshafanya vitu vingi sana, wameshawaibia sana wazee, mabosi hapa mjini, wameshawatapeli sana. Yaani hao wanawake ni wahuni, wahuni kupindukia. Kunako hiyo hiyo nyumba ambayo tumemwona yule binti yupo, tunamuona yule mwamba ambaye ni mpenzi wake, na yeye anakuja. Cha kustaajabisha ni kwamba mwamba anamuita huu mshangazi mama, kwa kumbe ni mtoto wa huyo.
Yani kaja kwa mama yake kumsalimia. Wako Lagos lakini mama yuko Abuja, so wamekuja kumsalimia mama yake. Mwamba akamsalimia mama, wakadondoka mpaka mezani, kikaenda kuandaliwa chakula, akaitwa shoga mtu aje, chakula kimeandaliwa. Baba walivyoangaliana hawakuamini. Bidada hakuamini kumuona mpenzi wake hapa, mpenzi hakuamini kumuona bidada kwa mama yake hapa. Amefata nini? Amekuja kuchukua kitu gani? Bidada alishindwa kukaa, anasema sijui najisikia nini, nataka niende washroom. Kakimbia hapa katoka. Yuko huku chumbani anachanganyikiwa, Mungu wangu, hiki ni nini? Nini hiki? Nakwambiaje, mchizi naye akawa kama hayuko sawa, yani kama amepagawa, ila sasa kumuonesha mama yake kuwa kuna chochote kinaendelea kati yao ni ngumu. Mwamba ikabidi avugevunge hapa. Mama alivyotoka, bidada akasema anataka atoke kidogo, akawa amesepa hapa, maana akili yake haiko sawa kabisa. Mchizi akawa anampigia simu bidada mpaka akampata na akaja kumwambia ehe, ni vipi? Nini kinachoendelea? Mbona sielewi? Bidada anamwambia sikia, sikujua kabisa kama wewe ni mtoto wa huyu. Huyu mimi ni rafiki yangu. Naomba yaishe, kama hatukufanya chochote mimi na wewe basi, naomba kaa mbali na mimi, tuachane kabisa. Mchizi anasema tunaachanaje sasa? Yaani tunaachanaje kwa mfano? Unahisi inawezekana? Mimi siwezi kukuacha. Ni kitu ndio, wewe ni rafiki wa mama yangu sawa, lakini siwezi kukuacha. Tuangalie namna gani tutaifanya, lakini siwezi, kichwa changu kinachanganyikiwa, mimi unanichanganya ukiniambia nikuache. Na kuachaje unanichanganya. Mwamba kwanza ndo akaanza kumpiga mate. We, wakati anampiga mate, mama ametoka alikotoka, kaja kawafuma. We, unafanya nini na mwanangu? Mwanamke mshenzi wewe, kahaba, unataka kufanya nini? Ulikuwa ugomvi mkubwa. Ilikuwa kesi ambayo kuiamua hata wewe ukipewa itakushinda. Itakuwa ngumu sana kuiamua kwa sababu mama alikuwa mbogo, mama alikuwa fai kabisa, na mama alienda mbali zaidi kiasi kwamba mpaka sasa hapa wakaona tutafanya kitu gani? Mbona kila kitu kimeshaharibika? Mama alilia na akasema haitowezekana. Sitoruhusu kabisa hiki kitu kitokee. We, hiki kitu sitoruhusu kwenye maisha yangu kije kitokee. Huyu mpuzi aje aniharibie mwanangu. Mtoto nilomlea kwa shida nikahangaika na huyu mtoto. Mtoto mwenyewe nilipewaga mimba nikiwa bado mwanafunzi, nikasimama masomo, nikahangaika, nimemzaa kwa shida. Huyu mpuzi aje aniharibie mwanangu hivi nilivyopambana kuhakikisha huyu mtoto anafikia. We, sitoruhusu. Haki ya nani sitoruhusu. Sasa mama asijue kuwa mwanae mwenyewe ndo amenogewa kiasi kwamba mpaka amechanganyikiwa. Mchizi akaliandaa begi lake, akaliandaa na begi la dem, ikabidi wasepe hapa waondoke kwa bi mkubwa kwa sababu mama ni kama anawachanganya. Wamemtoroka mama. Mama anamtafuta mwanae nyumba nzima hamuoni. Mtoto katoroshwa na ule mshangazi. Anampigia simu mwanae, mtoto anamwambia mama, utatusamehe. Tumeamua kuondoka, tumerudi Lagos kwa sababu haitowezekana hivyo unavyotaka. Na huyo mama niko naye mpenzi wangu, tunarudi naye. Mama akacheka kwanza, akaona ngoja nicheke, hamnijui vizuri. Yaani huyu mshenzi kwa ameniona mimi nimechomoa betri, ameamua kutoroka, kwa anamuendesha mwanangu. Mama anachoamini, anaamini yule mwanamke ameshafanya vitu vingi sana kwenye mapenzi. Ni mwanamke ambaye ameshafanya ujinga mwingi sana. Kwa anaweza akawa anamtumia mwanae. Na hicho ndo kitu ambacho mama anakiogopa sana. Anahisi mwanae anaweza akawa anatumika. Anataka amwepushe mwanae kutoka kwenye hiki kisanga kwa sababu huyu mwanamke atakuwa anamuoverdose. Atakuwa anampa penzi kwa ajili ya kumpumbaza akili na atamchanganya mwanae, huenda asije kufikia hata mafanikio. Mchizi anatoka kazini anarudi geto kwake, yani nyumbani kwake, anamkuta mama yake kaja Lagos, kuda dadeke. Ulinikimbia, ulihisi sitokuja, sasa nimekuja. Afe kipa, afe beki. Hapa pointi tatu nachukua naondoka nazo Abuja. Tumeelewana? Nachotaka yale mahusiano yafe, ndo maana nimekuja kwenye huu mji. Mama amekuja, hawa wawili wanaanza kuchanganyikiwa. Binti anamwambia mwamba, mamako namjua uthubutu wake, mamako atazingua sana, bora tuachishe kabisa ya mahusiano yafe, kwa sababu mamako mimi atanisumbua, mamako mimi namjua, nishafanya naye vitu vingi, yani kwa vitu ambavyo nimefanya na mamako mpaka naogopa hata kukaa na wewe, naogopa kuendelea kuwa na mahusiano na wewe. Mama anamtafuta mwanae hamuoni, anajua huyu mwanae kivyovyote atakuwa yuko kule kwa mshangazi, mshangazi kamfungia kule, ndo maana hamuoni mwanae, si ndio? Kumekucha asubuhi, kaufuata mshangazi mpaka ofisini kwake. Alileta fujo, wakaanza kupigana. Walipigana, mwanae anakuja ofisini anakuta valangati, mama amewaka, amekuwa mbogo, akaachanisha ugomvi. Binti anaingia ofisini, anasikia mikelele, mwanamke kamfuata bosi wa binti, anamwambia yule shiala wako ulomwajiri hapa, si ndio? Wewe si ndo mkurugenzi? Kwa utakuwa umempa penzi, si ndio? Amekupa penzi, umemwajiri. Sasa sikia, amemshawishi mwanangu, amemwomba mwanangu rushwa ya ngono ili aingizwe hapa ofisini.
Mwanangu ametoa rushwa ngono ndo kaajiriwa. Ndivyo unavyoendesha kampuni yako, si ndio? Hivyo ndivyo unavyoendesha kampuni yako, si ndio? Hivyo ndio unavyoajiri watu, si ndio? Sikia, mwanangu mimi alikuwa ni bikra, huyu ndo anamvunja. Kwa nini bikra mwanangu ikavunjwa na mshangazi? Ukisikia bikra za kiume nazo zinavunjika, ndo mama anacholalamikia hapa. Kesi ilikuwa ngumu mpaka binti akapewa barua kuambiwa amesimamishwa kazi. Kwa sasa hivi aache kwanza, kwa sababu kinachoendelea huenda kitakuwa kibaya. Mwamba anakuja kumwambia mama yake, mama, kwa nini unafika mbali? Mbona unafanya vitu vingi, unazingua bi mkubwa, unazingua. Mwamba akaja kwa mpenzi wake kuja kumtuliza, amliwaze kwa sababu mama ni anazingua. Kiukweli mama anazingua. Mpenzi anachomsii mwenzake wasitisha ya mahusiano, atafika mbali. Mitandaoni huko kumechafuka. Mama ameanza kuposti vitu vya ajabu ajabu huko mitandaoni. Mchizi akamfuata bi mkubwa na akamwambia, mama sikia, haijalishi yule mwanamke alifanya vitu gani, hiyo ni zamani, hayo ni maisha yake ya nyuma aliyopita. Kuendelea kumchafua isaidii kitu. Kwa nini unaleta shida? Mama, surudi. Mimi si ndo nimeamua kwa nakwambia wewe sikiliza, wewe ni mdogo bado hauna maamuzi. Una maamuzi, unajua nini kuhusu mapenzi? Unajua nini? Yule mwanamke anaku overdose, unajiona vipi kumbe unaenda less. Unaenda less kwa sababu ya dozi unaopewa. Inakuzidi, si ndio? Unapewa dozi kubwa. Sikia, mimi ni chizi kuliko yeye. Yaani mimi mwenyewe najua kuwachanganya wanaume kuliko yeye anavyokuchanganya. Sasa mimi nitamchanganya yeye. Yes, anakuchanganya wewe, mimi nitamchanganya yeye. Mchizi anajaribu kumsii mwanae, kumwambia hii ngoma hapa ilipo mwanangu ni ngumu. Hapa unatoboa vipi? Mwamba anasema hakuna namna yoyote, haya mahusiano tutayaacha. Haya mahusiano tuko nayo, tunaenda nayo mpaka mwisho. Watu wameshindwa kuelewana hawa. Mwamba ameamua kuwaita hapa wajaribu kuyazungumza, waone kama watayamaliza, lakini bado imekuwa ni ngumu. Kuyazungumza kieleweke imekuwa ni ngumu. Mchizi akawaambia, nisikilizeni niwaambie, kama mmeshindwa kuelewana kwa ajili yangu, mnataka mgombane, mnashindwa kuelewana, nitaondoka kati yenu wote, hamtoniona wote, hamtonipata. So inawezekana wote mkanitafuta msinione, ili mbaki kuwa na amani. Binti akapiga magoti kwa mama yake mkwe sasa, maana sio shoga yake tena, ni mama yake mkwe. Anamwambia, mamangu mkwe, nakuomba, huenda unaujua uchafu mwingi niliofanya, huenda kuna vingi nilifanya na wewe, kuna utapeli mwingi na kila kitu tushafanya, lakini mimi ni mtu mwingine. Kwa ajili ya mwanao nimebadilika kabisa, sio yule ambaye unamjua wewe. Nimeshajirekebisha kabisa na nampenda sana mwanao, na nataka nikwambie, kwenye mikono yangu mwanao atafanikiwa sana, kwa sababu niko tayari kufanya chochote kuhakikisha namlinda na kuhakikisha nakuwa sehemu ya kuassist mafanikio na kuhakikisha anafika mbali. Mama akasema, mbali wapi? Mbali wapi wakati mimi na wewe tumehusika kuwarudisha watu nyuma? Unaniambia mwanangu utampeleka mbali, wakati wengine tulikuwa tunawarudisha mbali, then tunawarudisha wengine nyuma, mwanangu naambia utampeleka mbele. Nisikilize nikwambie, hivi unapata wapi ujasiri? Hauoni aibu hata kuniambia mimi hivyo? Mimi kabisa ambaye mimi na wewe tulikuwa tunashare wanaume, tunalala kitanda kimoja na mwanaume mmoja, hapa sasa hivi unaniambia story gani unalala na mwanangu? Hivi wewe inakuingia akilini? Nisikilize, wewe umechanganyikiwa. Hicho kitu hakitowezekana. Ngoma imekuwa ngumu sana. Jamaa amejaribu sana kuongea na huyu mwanamke, amejaribu sana amejaribu kufanya kila kitu, lakini imeshindikana. Hii kesi imekuwa kubwa, imeenda mbali sana kiasi kwamba mpaka mwamba ameamua kutoroka kutoka kwa mama yake, amekuja tu kuishi na huyu mwanamke kwa sababu ikitokea wanaendelea tena kuleteana fujo, mwamba ni bora awaache kabisa, aondoke aende mbali. Lakini mama alikuwa analewa, anakuja kuleta fujo, na mama anamwambia mwamba, kama utaendelea kumchagua huyu mwanamke dhidi yangu, niko tayari hata kufa, nikuache wewe una amani kwenye haya maisha. Mwamba usiku amelala, anaota mama yake anajipiga kisu, anajiua. Alishtuka kutoka kwenye usingizi. Mshangazi unamwambia ni ndoto tu, hauwezi kwenda popote usiku huu, tulia, utakaa asubuhi utaenda kumuona mama. Asubuhi kumekucha, mwamba ameenda kumuona mama yake, anamkuta mama kweli amekunywa vidonge vingi kiasi kwamba anataka kujiua. Mchizi anaona sasa nini hiki? Mama akapelekwa hospitali, hali yake ni mbaya. Ndio hivyo sasa, wanafanya nini? Mama ameamka, mchizi anamwambia kwa nini mama hadi unataka kujiua? Ili isaidie nini? Mwamba anaambiwa na mama yake, kwa ajili yako niko tayari kufanya chochote, sio kujiua, zaidi hata kujiua kwa ajili yako. Na endapo kama utaendelea kuwa na huyo mwanamke, nitajiua nitoke kwenye haya maisha, ubaki na huyo mwanamke ufurahie. Sitokubali kabisa kukaa nione wewe unakuwa na yule mwanamke, mimi nipo. Mchizi akaja kuongea na mama yake, huyu ni mama wa rafiki yake. Namwambia bi mkubwa, kwa nini lakini? Mbona unafika mbali? Huko unakofika ni mbali. Haya ni mapenzi tu, hawa wameisha kubaliana. Utajitoa uhai bure, utawaacha wao wanafurahia penzi. Kwani usibless tu? Kama ni maisha ya mtu ya nyuma unayajua, watu hubadilika mama. Kisichobadilika ni nini? Watu wanabadilika, watu wanabadilika na wanajirekebisha. Na mchizi amesepa, akamwachia barua mshikaji wake.
Barua mshikaji akampa bi mkubwa, mwamba ameandika ujumbe. Kwa kuwa anaona mama anataka kujiua kwa sababu ya penzi lake. Mama amekuwa kinyume na furaha yake. Yaani yeye anavyofurahi mama anaumia. Basi ngoja yeye aumie mama afurahi. Kaamua kumwacha huyo mwanamke na ameamua kwenda mbali. Inasomwa barua huko na upande wa mwanamke naye anaisoma hiyo hiyo barua. Inasema ameamua kwenda mbali ili aifurahishe nafsi ya mama yake, amwache mama afurahi, so atamsamehe sana. Anaenda kuandaa maisha mengine, mwanamke atafute maisha mengine, haya mapenzi yameisha. Oya, mwanamke alimfuata BFF wake akaja kumwambia, unaona umefurahi sasa, ameondoka, hayupo kwenye maisha yetu wote, si ndio? Furahi sasa, ameniacha mimi ndio. Haya, wewe utampata wapi? Anamwambia sasa mimi sio nafurahi hapo, tushirikiane tukamtafute. Huyo anamwambia tushirikiane tukamfanyeje? Nani akamtafute? Baada ya kelele zote ulizokuwa unapiga, wewe ulikuwa unaniona mimi nafaidi nikiwa na mwanao, alafu unaniambia nikamtafute. Nimtafute wapi? Kamtafute wewe mwenyewe kama utaweza. Kweli mwamba hapatikani kokote. Mama amepigwa bloku kila upande, hana namna ya kumpata mwanaye. Hivi kati ya mpenzi na mzazi ni yupi anayeumia, hasa ikitokea mtoto amepotea? Hawajui yuko wapi, amepotea, ametekwa, yuko wapi, anaishije, hapatikani hata kwenye simu. Mama anampigia mpenzi muda wote, vipi, amekutafuta? Kuna update zozote? Anambia hakuna update zozote na mimi sijui kokote aliko. Simu inakatwa, wamepagawa sana. Mama akamwambia, sikia, kulikoni kumpoteza mwanangu kwenye maisha yangu hivi? Mimi nakupa address, hebu nenda ukamtafute kwa babu yake. Ukienda kwa babu yake uende ukampata, atakuwa labda amekimbilia kwa babu yake, ni mji mwingine. Niko tayari, bora mahusiano yenu tu yaendelee, ili mradi mwanangu awepo, maana nikiendelea kukomaa nitakuja hata kumpoteza. Bidada akasafiri umbali mrefu sana kufata location aliyoelekezwa ili aende akamwangalie mwamba kama yupo. Alipofika kunako location husika akamkuta mwamba huyu hapo. Mwamba hakuamini. Bidada anasema mama yako ndo alonipa hii location na akaniambia nije nikutafute. Bi mkubwa mwenyewe karegeza kamba. Tumekaza mpaka bi mkubwa ameona, na yeye akikaza itakatika na uende ikikatika ikakatikia pabaya. So mapenzi yanaendelea, na binti akampigia simu BFF mama mkwe, akamwambia BFF mama mkwe, nipo na mwanao hapa. Tuna enjoy penzi, nimempata. Yuko salama? Yuko salama. Mtoto akaambiwa na mama yake, furahia mapenzi mwanangu, mimi nimekunjua tu, tusije kuuana hapa mjini, tutasumbuana tu. Mitoto yenyewe Gen Z haieleweki, haisikii, inapenda mishangazi. So utaifanyaje? Toto lako ndo linapenda mishangazi, so utalifanya kitu gani? Wewe unalifanyaje toto lako kama linapenda mshangazi na mshangazi ni shoga yako? Unafanyaje? Kuna mtu anasema mimi bora nimuue. Umuue mwanao kwa sababu anakula utamu wa shoga yako. Muombe Mungu tu haya sikukute ndugu yangu. Bye bye. Hii inaitwa Movie TAMUTZ. Movie Bank 1 ni familia, huku ni familia.